Kubwa cha kuzingatia ni swala hilo.
Eh. Sawa.
Pambana. Ushaingia mjini. Kwa kama umeingia mjini, pambana sana.
Sawa. Usio kaka. Yaani hata usijali.
Nategemea pambana tena upambane sana ili na wewe upate mji wako. Si unajua pale niko na shemeji yako.
Ah, tayari sawa.
Ah, Tamo yule si alikuwepo kipindi kile anakuja na kutoka na kuja.
Eh bwana. Eh.
Sasa hivi nimefungia.
Eh. Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo unategemea ndani ya muda mfupi na wewe pia upate mji wako sasa.
Mm. Mm.
Nategemea siku moja na yule mdogo wako nani yule Baraka umtoe kule umlete na yeye aje mjini.
Eh, yeah. Wewe kaka. Kaka, yaani hapa mjini nitapambana, yaani nakuahidi kadri ya uwezo wangu nitapambana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni rafiki yangu kipenzi toka shule. Ah, see. Hayo maisha.
Ah, ni ya muda mrefu sana.
Ah, hiyo ndo.
Ah, basi shemeji yangu nilipokuwa naingia hapa mjini nimekutana na watu kede kede. Yaani huku na huku, mara mtu kakugonga huku, mara kafanya nini? Na akikugonga haombi hata samani.
Hili ndio jiji letu shemeji. Alafu unajua nini? Huu mtaa hapa nyuma hapa.
Mm.
Kila siku ugomvi.
Eh bwana.
Kila siku watu wanashikana. Na kwa siku hizi mbili mtaniambia.
Eh? Mbili. Ha?
Sema nini shemeji?
Mm.
Yaani kitu kimoja tu kinachoniboa.
Mm.
Ndugu yako anataka hata mimi nitoke toke.
Ah.
Yaani hata ugomvi ukitokea yani anipi hata uhuru, nafanya kuchungulia dirishani.
Sema yule tukeke kule nyumbani Iringa ba. Yaani hivyo hivyo ukorofi yake mpaka leo hawezi kuacha. Ila huku kuna joto kwenu huku. Mpaka sio poa.
Huko joto.
Ah, hatari sana shemeji yangu.
Karibu shemu.
Ah, nashukuru sana mimi naona nimeshafika yani leo. Kwani huku ni kuzuri, majumba mazuri mazuri kama haya hapa nini?
Kwa hapa shemeji ni hivyo vioo ndo vimekutishia.
Hamna, ni kuzuri.
Sasa shemeji, hapo hujatembea.
Mm. Eh?
Kuna sehemu ina magorofa hiyo. Ushafika hata Kariakoo?
Ndo nimepita huku ndo watu wamenigonga gonga mara nimefanya huko sio. Eh, hapo sasa ukimgonga haombi hata samani. Eh, hatari sana.
Sasa kule kuna sehemu moja hivi magorofa yana lift.
Mm. Lift magari. Eh.
Ndani ya hilo gorofa kuna lift, unasimama hivi, alafu unapandishwa mpaka juu.
Ah.
Ukitaka kushuka leo, yaani umesimama tu, unashuka mpaka chini.
Eh bwana. Eh.
Sasa huko nataka kupeleke mwenyewe.
Eh. Ah, ndo maana sasa mjini wote wanapatikana uchawi.
Huko tutaenda wenyewe. Nenda mimi na wewe, usimwambie.
Eh?
Usimwambie kama tutaenda wote.
Ah, sawa, haina shida. Mimi niende tu.
Nitakupeleka.
Kwani kuna joto kweli shemeji yangu. Eh.
Huko joto ndo le.
Samahani shemeji yangu, unaweza kuniongeza maji kidogo yani huko? Eh, hatari sana. Mm.
Kwa hiyo ndio unaona joto linakutesa kabisa.
Acha, wewe kuna joto sio poa. So kumbuka hata kule nyumbani ya hii hali ya hii haipo hii. Eh?
Ah, huku si kwetu kawaida na kule nyumbani kule bwana.
Eh. Eh, ni hatari.
Hey. Nakumbuka niliendaga kuna kijiji fulani pale mbele pale kinaitwa Igwachanya.
Eh.
Kule nilikaa kule nikaeka kambi bwana.
Eh. Eh? Eh bwana.
Huku nyumbani kidogo hapa papo juu juu kule bondeni.
Eh. Eh? Eh, acha, leo una kumbukumbu. Una kumbukumbu sio siri.
Nakumbuka.
Sasa wewe ndio hivyo bwana. Yaani ila lakini mimi naona hapa mjini mnafaidi. Mnafaidi sana.
Nini?
Ukiangalia, sasa majumba mazuri mazuri. Eh. Basi nikwambie hapa nimepita chocho fulani hapa kwa nani sio nimepaita mimi nimesikia sikia tu jina, nimekutana na dada mmoja mweupe mkali na vinguo vyao vile vile.
Mm. Mm.
Basi hapa hapa mbele si vinguo huko mjini huko. Ipo naruhusu kweli kupita mjini huko? Yaani basi amevaa hapa pambana pamefanya nini? Basi ile kidogo tu amepita pita sio kafanyaje kainama. Eh, mimi nikasema hapa sasa hii nini tena hii? Kidogo nikimbie. Basi nikabaki nimeduaa tu mdomo wazi, yani nikabaki nashangaa.
Ah, hao wengi sana na uwe makini.
Eh? Mm.
Yule sasa ile sio rangi yake asilia. Unaona? Huku bwana na hiki kipindi cha joto wakijipaka madude yao hiva.
Eh. Eh. Eh.
Unajua kuiva. Na huku ukitaka kutafuta mchumba niambie mapema bwana yule pale vipi?
Eh.
Ndio anafaa au hafai?
Sawa sawa.
Utaingia mkenge.
Eh.
Utawakataa wale.
Ila sasa ikija ule msimu wa baridi baridi.
Mm.
Ah.
Oh, tena. Alafu kuna kitu nitaka sawa. Hivi wanavyosema PDD.
Acha mambo yako, ushaanza hivyo vitu bwana.
Endelea shoga yangu.
Mimi kuhusu ile issue ule ubuyu wa juzi.
Ah.
Hivi ulimuona bibi harusi?
Kwanza. Poda kaka mwagiwa unga. Sasa kama sijui nani alompodoa.
Bwana hata angetuambia sisi tu.
Tungempaka si vipodapoda vile tukamtiatia na vijirangi pia angeonekana. Maana akashinda mpaka na yule msimamizi wake. Msimamizi kapendeza kuliko hata bi harusi. Jamani. Zaza.
Sio poa hivi.
Hiyo makeup alipopaka.
Habari saizi.
Sasa
Salama.
Kizaza shoga yangu. Maana migezo kaletea vituko. Umemwona ukaka? Mume wangu Migaso. Yaani yeye anaona kwamba ni sawa, kila atakayempata yeye anamleta. Sasa yule mkaka akampatia huko, sijui kamtolea wapi huko. Anadai ndugu yake. Kamleta hapa eti amtafutie mishi. Jamani. Hivi haya maisha yetu ya humu wenyewe tia maji tia maji.
Mwenzangu.
Halo hii akamleta kila yani yule so yule ni soa wa kwanza. Anamleta mara kamleta huyu si ndugu yangu wapi? Mimi hapa siwajui. Lakini amekuwa mtu wa msaada kwamba kila mtu atakayemuona yeye anamuonea huruma kwamba amlete hapa ndo aanze maisha. Jamani, dagaa moja mchuzi sana.
Mimi hata sio ya kuingilia hayo mambo ya ndoa yenu hayo. Yeye mwenyewe hajui maisha yenu yalivyo ya kuungaunga.
Ndo hapo sasa.
Mimi siwezi kuingilia mambo yenu. Mimi tu nimekuja kuletea ule ubuyu. Ule nilijua hujaona kwa sababu kwa busy na simu shoga yangu. Kwa busy.
Mimi silikuwa busy na kujisnap, unajua tena. Ukishakuwa maeneo kama yale unatakiwa uonekane, sio kumuona bi harusi.
Yaani nimepata sehemu ya location nzuri, mimi naondoka bwana. Kwa hiyo
Mbona sasa mapema?
mimi nimejichokea, nimekaa sana.
Kwa moja kunipa ubuyu tu.
Ndio.
Ah, shoga yangu hata sikusindikiza.
Haya.
Haya, karibu.
Poa.
Kwa hiyo shemeji yangu pale kijijini, mimi ninachokipenda kwanza harusi za kule, tunavyocheza, tunaimba, yani usipime, basi baskeli kibao. Basi unakuta tumekuja kibao mwezi wa 12 na kwenye kuna maembe yani ya kutosha, yani mambo yani fulu, yani ndio maana mimi mpaka leo hii unavyoniona hapa kijijini siwezi kukusahau na kupenda ile mbaya. Na mpaka hapa nilipo yani nimekuja ili mradi tu kwamba nitafute mahali tutumie mbolea aina yoyote. Yaani kiuhalisia unaweza kukuta ekari 4 au 7 tumetumia tu mihogo. Tumelima tu hiyo mihogo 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 mihogo. Yaani mpaka ukiingia mle unaweza kufikiri kama labda ni msituni. Kumbe hamna. Kwa hiyo mimi muda mwingine nikaa hata peke yangu au nikiwa na wenzangu kuna muda fulani wanakumbuka nyumbani. Yaani maisha kule kwetu kijijini kweli ni mazuri sana. Na sisi kule uchoyo uchoyo, sisi kule hamna. Ukianza kuangalia kilimo hivyo yani, na tunalima sana. Na harusi zetu sisi za kule unaweza kukuta labda kuna harusi unakuta tumekodi mabaskeli kibao. Mabaskeli yani manini yani kede kede, ila sisi hatutumiagi wali sisi kule. Tunatumia tu mahindi haya, makande kande haya, ugali wa kutosha wa kushiba. Kwa hiyo mimi shemeji yangu nisikufiche kule kwa kule kijijini. Na mimi sana maisha kule kijijini, siseme uongo. Na nikiongea na mama muda mwingine huwa analia na kulia kwamba unarudi lini mwanangu aliponimisi. Na mimi ndio nilikuwa ni jembe wa kule. Nalima. Nisikufiche nalima sana. Maisha ya mjini sometimes sitamani kuondoka. Shemeji, shem, shem. Vipi unasikia?
Nakusikia shemeji.
Kweli? Bwana ndio hivyo shemeji, kama nilivyokusimulia.
Kwa hiyo umesema huku kuna mihogo mnalima mingi.
Yaani ya huku kijijini kuna miogo huko basi. Si ya kwetu hivi hivi miogo. Na tutumie mbolea.
Basi itabidi unipeleke.
Eh?
Utanipeleka.
Nitakupeleka. Wewe nikupeleke.
Muda unazidi kwenda. Acha niondoke. Ila zingatia pesa nilikuachia ile. Siku zote tusitumie pesa kwa ajili ya kula tu. Tuangalie kile kiwanja kinakuwa shamba sasa. Kwa jaribu kuitenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa pale katika kiwanja.
Sawa, nakuelewa.
Sio kila siku tunakaa katika nyumba za kupanga, nyumba za kupanga zinachosha. Au unapenda tuwepo katika nyumba?
Nani apende? Hai.
Au tukae tu.
Ah, wewe sitaki. Wewe fanya mpango huko tuhamie kwenye nyumba yetu.
Sawa mke wangu. Muhimu ni hivyo tu. Tuzingatie kuhifadhi pesa.
Sawa.
Sawa. Acha mimi niende.
Bye.
Nakupenda.
Ushemeji huo. Kama sina mwili. Yaani sina kumuelewa kabisa. Yaani anakoona yaani anakoelekea. Shemeji bwana. Huu sio ushemeji. Ushemeji gani mambo yako? Anitega tena huko bwana. Yaani kama ile juzi nashindwa kumuelewa ushemeji. Huyu shemeji utanishinda. Ah. Bwana. Nakuelekea. Ula. Aha. Vipi kaka? Ndo narudi.
Pale ndo natoka nipo kule na kuzoom, naona yule si ndugu yangu ule amekaa pale.
Eh. Bwana tangu nimekaa na tafakari hapo kwamba nafaulu vipi mitihani nilionayo.
Ah, achana nayo vitu vidogo hivyo, umepoa na ulikuwa mbali kweli.
Eh? Ah, si unajua tena kaka.
Eh.
Pole sana ndugu yangu.
Eti.
Twende basi nyumbani.
Poa.
Umepooza. Changamka, changamka.
Ah, sawa.
Ah, unajua.
Shani, shani yangu, shani, shani. Wakina kaka magongo ya nini pwani. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu, navyokwenda mbio wenda utapoa. Ah, ah, ah. Kuna muda namwomba Mungu wangu kuleta mapema. Ah.
Ah, haya makusudi ya sasa na mimi. Mambo gani huwa hata kama ni ushemeji jamani. Ah, mimi uvumilivu utanishinda. Yaani nakoelekea hivi vile. Ah, na mimi ninapojijua. Ushemeji nakoelekea kwa Mungu mimi yani jambo langu nitafanikisha. Hapa ashaniona tayari ni.
Ndugu yangu nimeona tuje tuongelee hapa kwa sababu hili jambo hili ni la msingi hata wewe kuja kuona. Haikuwa mipango ya mapema, lakini sasa itabidi tufanye hivyo hivyo. Pale nyumbani pale muda ushafika wa kuhama.
Kuhama tena? Kwa nini?
Kwa sababu kuna changamoto zilikuwa zinatokea katikati, kama ulivyokuwa unaona mwenye nyumba mara aniite, kawa viishi, analeta kwanza pointi kwamba nyumba yangu mwisho kukaa watu wawili, kama mtu upo na mkeo inatosha, msilete tena watu wengine. Unajua nyumba zenye changamoto. Nikaona sio shida. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta tafuta, lakini sasa hivi nimeona bora uhame tu pale. Na mazingira mengine nayo nilikuwa toka juzi, kwa hiyo siku mbili tatu hizi nilikuwa nashughulika shughulika jinsi ya kutafuta eneo nini, sehemu imekuwa poa, alafu isitoshe kidogo itanipa muda kuendelea na ujenzi katika kiwanja changu.
Sawa sawa.
Kwa kubwa nilitaka kufikishia kama hilo.
Ah, lakini eneo ushalipata?
Nyumba fresh tayari.
Ah, sawa sawa.
Nyumba haina shida kabisa.
Ah, wala haina shida hiyo basi.
Basi acha mimi niingie barabarani pale nikachukua usafiri.
Okay.
Wewe sasa twende nikakuache nyumbani utoe vitu na shemeji yako.
Ah, sawa sawa, bila shaka.
Hao vipi?
Poa poa. Ah, see, kwa kweli ni pazuri sana, sio siri. Nikiangalia mazingira kumetulia tuli.
Mazingira mazuri sana.
Nakajua pia nakaona kwa mbali.
Mazingira ni mazuri sana.
Sawa sawa.
Poa. Si unaona hata nyumba yenyewe.
Eh.
Nyumba safi kabisa, haina mambo mengi.
Ah, kwa kweli. Ndio.
Na hata hivyo hapa mwenye nyumba tuishi naye hapa.
Kweli
Anaishi sehemu nyingine tofauti kabisa.
bwana.
Na kabla sijahamia hapa nilishafanya research kwanza.
Sawa sawa.
Hapa sehemu ninayohamia, je, naenda kuishi na watu wa design gani? Lakini ni watu poa kabisa, safi, ambao hawana tatizo.
Sawa sawa.
Naona kuzuri. Sio siri. Mbona bro ulipasuka?
Ah, hamna, kawaida tu.
Eti eh.
Ni kawaida sana.
Sawa sawa.
Unajua nini?
Mm.
Yaani siwezi kukubali kunyanyasika sehemu kisa ndugu yangu.
Mm.
Unajua?
Sawa sawa.
Alafu isitoshe kwamba mimi na wewe ni ndugu, tumetoka mbali sana. Yaani tumesoma wote toka tumeanza kuwa marafiki, urafiki umebobea mpaka kufikia udugu.
Mm, ya kweli kabisa.
Familia zote zinajua.
Ndio.
Sisi ni ndugu kabisa kabisa. Kwa hiyo pale kwa maneno maneno ya mwenye nyumba sijui hivi na hivi, nikaona ya nini uninyanyase na ndugu ni wa kwangu mimi.
Mm.
Acha tu nihame nitafute sehemu ambayo nitakuwa huru na ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ila kwa hapa utakuwa na amani kabisa.
Mm. Bwana bro, mimi nikuombe shukrani nzito nzito zaidi ya hii kwa sababu nimeamini kweli wewe ni ndugu wa kweli kweli, yaani nikianza kufikiria tulikotoka na mpaka umekubali kufika mahali hapa, sio siri umenibeba. Nashukuru sana. Ni wachache sana wenye moyo kama wako. Nashukuru sana.
Sawa, kawaida, lakini unajua
Mm.
ikoje, leo kwangu kesho kwako. Kwa hiyo kitu kama hiki acha tukifanyike, kwa sababu huwezi jua wewe kesho utakuwa wapi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua eh? Mungu kila mtu kampangia kitu chake. Huwezi jua Mungu atakuweka na kitu gani ama utakuwa wapi. Pia utanisaidia na mimi pia.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ni kawaida sana. Isitoshe mbele tunakwenda tunakuwa na familia, tutakuwa na familia yako, familia yangu, lazima tusaidiane.
Mm. Sawa sawa.
Isitoshe natamani sana ukijipata na wewe ukae karibu karibu na mimi mitaa hii yani.
Ah, mimi mwenyewe yaani nikijipata lazima nije nihamie huko. Ila nasema naogopa kupasuka.
Ah, hamna, kawaida. Kawaida. Kawaida tu. Haupasuki wala nini.
Sawa sawa.
Mazingira ni ya kawaida. Mke wangu. Ah, hayo maji mama. Mama, ulishaanza na kupika. Wewe vipi akuletee maji?
Ah, maji hamna. Hapana.
Jua bwana.
Wala.
Kwa nini nisikufikishie?
Sawa.
Unaona?
Mm.
Unaona kwenda kwa ule mzee ambaye anataka mfanya kazi.
Mm.
Ah, so kweli ule mzee sometimes ni miayusho sana.
Sawa sawa.
Unaona?
Okay.
Ila sasa je, najiuliza ishu kazi yenyewe utakubali ndugu yangu?
Mm. Kaka, yaani kazi yoyote ile hapa mjini napiga. Yaani yoyote ile napiga.
Sawa.
Eh.
Nimefikiria kazi ambazo wanafanya vijana wetu mjini hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nataka nikufanyie mpango wa bodaboda.
Bodaboda? Ndio.
Sasa kazi ya bodaboda ndugu yangu utaiweza?
Yaani hapo ndo nyumbani. Yaani hata leo hii, dakika hii
Ah, basi nilikuwa na wasiwasi kabisa kwamba utakubali hiyo kazi.
nafanya. Au umenisahau kipindi kile kule kijijini kule tunatumia yale makingloni yale yamechakaa. Sasa huku mjini
Kwenda shamba kule
Wa.
kweli kweli, lakini huku ni mjini ba.
Haina shida kaka.
Ila mitaa sasa hivi ushaijua vizuri.
Ah, naijua. Yaani oya kaka. Boda boda. Ah, mbona heshima hapa mjini leo hapo naona zile za kisharobaro hapa mjini mbona ndang'aa. Mimi mwenyewe natamani kama wewe unavyoishi na shemeji pale nyumbani shemeji.
Nataka kuweka mtu sasa.
Ehe, niwe.
Basi hamna shida ndugu yangu, itabidi hilo swali lifanyie kazi kuanzia leo.
Eti? Eh.
Itabidi sasa nikufanyie huu mchakato jinsi gani ya kupata pikipiki ili upate maisha yawe yanaenda.
Sawa sawa. Eh. Sawa, wala haina shida.
Hivi kuna nini na nini nikisema twende kwa yule mzee, yule mzee ni miayusho sana.
Ah, sawa, wala haina shida.
Yule mzee ni jau sana.
Okay.
Kwa hiyo itabidi nikufanyie mchakato tu.
Wala
Za sasa hivi.
sawa. Sawa.
Salama jamani, shemeji huyo. Ah, shemeji mbali hivyo hivyo shemeji za masiku.
Safi mzima.
Poa mzima.
Mzima.
Upo?
Nipo.
Shemeji sasa hivi kwangu hutaki kuja kabisa shemeji.
Wewe mwenyewe unajua tu Dar es Salaam hapa.
Ah.
Vipi? Mambo.
Bwana shemeji yangu bwana.
Ah, shemeji.
Huyu hapa na mke wangu. Rafiki kabisa, huyu rafiki wa mke wangu.
Ah. Eh bwana mtoto.
Huyu ndugu yangu, si unaona tumefanana?
Eh.
Tumefanana sana.
Ah, bwana, yaani unaitwa nani?
Mariam.
Eh bwana, ni mzuri kama jina lako.
Asante.
Ah, unakaa mazingira haya?
Mazingira haya.
Eh bwana. Ah. Ah. Sasa Mariamu, kukuona kwenyewe nimekuona kama chafya. Vipi, unaweza kunisaidia namba yako ya simu kidogo? Yaani kuonana tu kwenyewe kama chafya. Ile kupiga chafya pia ndo hivi nilivyotokea.
Kwa namba nitakupa tu siku nyingine, ila sio kwa leo.
Mm. Ah.
Hamna, siku nyingine tu nitakupa namba yangu ya simu. Na kwa heri.
Aya, basi sawa.
Mambo haya watu toka kina Halima vijijini.
Ah.
Karibu mdogo wangu,
Asante dada.
karibu sana.
Asante, mazingira nimeyapenda, yani huku kumepoa, yani ni tofauti na kule nilipotoka dada. Maana kule yani kila siku maugomvi, yani kila kukicha maugomvi. Alafu sasa hata mwenye nyumba, yani huyo mwenye nyumba pia alikuwa ananikera kwa kweli. Kwa sababu yani kuna muda yani hata kama umekaanga maji tu anajua huyu ana hela.
Hiyo tena balaa ndugu yangu, imefikia huko.
Yaani sasa lakini mazingira huku yani kwanza ni pazuri. Yaani kwa kweli hadi raha.
Ni miaka hapa nyumbani kwangu muda wote pametulia.
Kweli.
Mtaa huu unavyoona umetulia, hatuna hekaheka, hatuna maombea, hatuna ugomvi. Tunaishi vizuri na wapangaji wangu, naishi vizuri na majirani hapa, watu wote wananijua hapa.
Nashukuru dada, ila yani toka nimekuja hapa toka asubuhi yani sijaoga.
No.
Sijaoga ni kwa sababu yani tofauti na kule yani unaoga mara tatu mara nne, masa mimi mwenyewe kuoga hivi, lakini kule ilikuwa ninaoga kila mara. Sasa kuna shangaa toka asubuhi mpaka saa hizi jamani, niko shwari kabisa, yani hata sijisikii kuoga.
Oh, au kwa sababu ya mandhari, labda miti miti,
Yani kuna upepo mzuri, yani hewa nzuri, nimekaa hapa ni yani na enjoy kikweli.
majumba yamepishana pishana.
Mimi nimefurahi sana ni kuwepo hapa.
Basi karibu mdogo wangu, jisikie kuwa na amani, jisikie kama upo nyumbani kwenu, yaani hivyo, jisikie kama unaishi na mama yako au dada yako au ndugu yako wa karibu yako, ndugu yako.
Sawa. Sawa. Haya, asante.
Hata usiwe na wasiwasi.
Halo? Halo, oe, oe. Mambo? Sio. Ah, shikamoo. Safi. Ehe, mambo mengine?
Sawa.
Ah, huku umetoka wapi?
Kuna sehemu nimetoka.
Ah, kwa sababu umetoka. Ah. Wewe unakaa mazingira gani huko?
Nakaa humu ndani.
Wapi? Wapi? Humu?
Nakaa humu ndani.
Kwenye huu mlango huu? Kweli? Se. Ah, kwa hiyo hapo unataka kuniambia humu unakaa kwa nani?
Hii ni nyumba ya mamangu mzazi.
Kweli? Aha. Unasoma?
Soma ndio.
Unasoma? Kidato cha ngapi?
Ndio.
Cha pili. Ah. Ah, bwana. Ah, basi sawa. Nitaka nikusalimie.
Naweza nikaenda labda.
Ah, sawa. Haina shida.
Karibu.
Ah, asante.
Shemeji.
Eh, shemeji.
Upo
Eh, shemeji, vipi?
mzima?
Mzima.
Ah, naona umetulia.
Ah, nimetulia shemeji yangu. Sio unajua tena. Mambo mengine na wamependeza.
Safi. Nimetoka huku kwenye mihangaiko yangu, unajua nimezunguka yani basi jua kali.
Ah, pole.
Asante. Naona umetulia huku mwenyewe.
Tu nimekaa na punga punga pia kwa shemeji yangu. Vipi?
Unaonaje mazingira?
Ah, mazingira huku shemeji sio siri yametulia sana. Kumetulia tuli. Unajua tena.
Mazingira ushazoea?
Eh, kidogo nimeshazoea.
Na ndio inabidi uyazoee.
Ah, kweli.
Unajua eh?
Ah, kweli kabisa.
Sema usikae sana kinyonge shemeji, sababu unajua kwenye hii nyumba hatuko peke yetu bwana. Si unajua eh?
Mm. Mm. Sasa.
Tofauti na kwetu kutoka. Nyumba kwanza ni mchangamfu.
Ah,
Yule binti yake yule unaweza ukakaa naye tu ukapiga naye story. Yaani usikae kinyonge, usikae peke yako tu shemeji, sawa?
bila shaka shemeji yangu.
Na ukakaa peke yako mimi sipendi.
Ah, ah, wala haina shida shemeji.
Nataka uchangamke shemeji, sawa? Yaani changamka.
Sawa.
Sawa. Alafu pia kitu kingine, toka huko sijakuja mikono mitupu.
Shemeji. Eh, ndio. Eh, ndio.
Kuletea zawadi.
Zawadi. We, shemeji kweli? Zawadi gani tena?
Ndio vyombo.
Eh, shemeji. We, shemeji wewe. Ya kwangu hii?
Au hujaipenda mbona kama uni?
Ah, nimeipenda.
Nimekuletea wewe shemeji. Au kuna ubaya?
Ah, hamna. Eh, bwana.
Sasa mbona kama hujaipenda?
Ah, nimeipenda shemeji yangu nzuri hiyo.
Hamna, nikashata tamaa au nirudishe?
Ah, hapana usirudishe.
Acha nikuvalishe kwanza, nakuvalisha mwenyewe.
Eh, sawa shemeji yangu. Nzuri hiyo sana.
Umeipenda? Ila imekupendeza.
Ah, kweli shemeji. Ah, bei yake shilingi ngapi?
30,000.
30.
Kwani kuna ajabu? Mbona hela ndogo tu hiyo?
Shemeji nyingi.
Ndio hivyo umechukua 30,000.
Eh, asante. Ah, yaani kaka ananijali, wewe unanijali.
Kawaida, ndio maana nakwambiaje, jisikie huko nyumbani, yaani kuwa huru.
Mm.
Sasa hapo usije ukampa mtu wala uko nikute mtu mwingine ameivaa.
Ah, wala usijali, simpi shemeji.
Au nikute kwamba kwenye mkono wako saa haipo, tutakosana.
Eh, bwana, wala usijali.
Ndio hivyo, yaani
Hamna shida.
imekupendeza.
Eh, ah, nzuri hiyo. Mm.
Basi ya shemu, usikae kinyonge. Mimi nipo ndani. Basi sawa, ngoja endelee na shughuli zako.
Ah, sawa.
Shemeji, mbona unaogopa? Unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Sasa unaogopa nini? Mzima kabisa na ndevu hizi jamani.
Shemeji yangu. Ah, wewe shemeji na Ah, wewe. Eh. Vipi? Ah.
Wewe.
Ah. Vipi? Safi. Eh, kwani sasa
Sasa kipo wapi?
unaona sasa.
Kuna nini sasa?
Na ushaniharibia kila kitu sasa. Ushaniharibia kila kitu. Unaona sasa?
Mimi nitaongea nini sasa kwa blaza hapo?
Sikia basi, sikashaondoka. Twende basi.
Niache bana.
Shemeji.
Wewe niache bana, niache. Shemeji, shemeji bwana. Wewe shemeji ushaniharibia kila kitu.
Sasa jamani, akakutoka mwenye nyumba aka. Yaani nilikuwa nimebeta vizuri kashanichania mkeka wangu. Ah. Yaani mbona lilikuwa kabisa nafaulu hapa mtihani wangu.
Mama,
Be mwanangu.
labda sijasahau kitu. Na nahisi hili jambo nikikwambia hata wewe utalifurahia.
Jambo gani tena mwanangu?
Wakati natoka ndani nikaanza kusikia sauti za ajabu chooni.
Chooni? Sauti za nini tena?
Za ajabu sasa. Si nikasimama bwana. Haikupita hata sekunde, namuona yule mkaka anatoka chooni akiwa anakimbia.
Kaka yupi?
Si yule mkaka yule
Yupi huyo?
Masudi.
Ehe. Ana kinachomkimbiza kitu gani?
Cha kustaajabisha sasa, anatoka na shemeji yake chooni.
Makubwa haya. Shemeji yake?
Shemeji yake unaomjua wewe, shemeji yake. Hivi mama, haya mambo yanayoendelea unaona ni mazuri au yanakufurahisha kivipi yani?
Una uhakika walikuwa wote chooni, choo kimoja?
Nimeona macho yangu haya mawili haya.
Sasa walikuwa wanafanya nini chooni huko?
Sasa mama unauliza mtoto wa kiume na mtoto wa kike wakiwa chooni wanafanya nini?
Bwana we, watajuana wenyewe kimpango wao. Sasa wewe choo kile cha mtu mmoja wanaingiaje watu wawili? Ha?
Mama usiseme achana nao. Kwa mfano yule Masudi, kakake siku akija kujua kitendo anachokifanya itakuwaje? Haya yote tisa, tutapata aibu na fedheha hapa mtaani kama tunapangisha watu wa ajabu.
Sisi hiyo haituhusu wala mimi hainihusu. Sijui unanielewa? Kimpango wao. Wakipigana, waking'atana meno, wakiuana, wakipigana ngumi, shauri zao wenyewe. Mimi ninachotaka ni maokoto tu. Wanipe hela ya kodi, basi maisha yaende. Hayo masuala ya kuwafuatilia watu, sijui wanalalaje, wanaingia vyooni, wanafanya, mimi hayo hayanihusu. Watajijua wenyewe kimpango wao.
Mama, kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Sema hivyo hivyo, ila usije ukasema hukusikia wala hakuambii.
Kila mtu na mambo yake, kila mtu na maisha yake. Hujui walikotoka wametokaje, pengine ndo maisha yao huko. Eh?
Awe kama vipo aame tu.
Sasa tutawahamishaje? Hauwezi ukawahamisha. Wao wana mazingira yao walikotoka. Kama ni ndugu, kama wanaishije, wanajua wenyewe. Bwana haya, achana nao. Hizo habari kwanza kazi tuhusu. Nenda kaniletee mchele mie nije kupika bwana wewe.
Hicho ndio ulichosahau. Ila usije ukasema siku sijawahi kukwambia na au wewe kusikia. Maana ifezee.
Sasa tena tuhusu sisi, si ndugu zetu. Wao wapangaji kama wapangaji wengine, si ila tuhusu nini? Wache waende.
Naelekea kucheke mpira hapo kati hapo.
Bwana kaka samahani.
Eh.
Kama nitakuwa nimekusumbua.
Yaani kwamba maanisha kuna maongezi unataka tuongee.
Kuna maongezi.
Si hata hapa hapa pia au hapa sipanatosha tunaweza.
Hapa panatosha, panatosha. Kaka bwana.
Eh.
Nilikuwa naomba ni nani? Naomba kuuliza eti hivi naam.
Masudi.
Kaka bwana.
Mbona unajingatangata au bado una ule ushamba mimi ndugu yako, ndugu yangu bado unaogopa kuongea na mimi?
Nataka niulize. Hivi hapa mjini hapa kwani hivi vyumba shilingi ngapi?
Chumba. Kuna mtu anataka au ni wewe?
Ni mimi nataka kama unavyojua tena hapa bro, mimi mwenyewe unavyojua yani kwamba humu ndani naona kabisa kwamba sisi ni watu wazima kama unavyoelewa, mazingira yenyewe yanabana, umeona? Sasa nikaanza kuangalia mimi mwenyewe na ndevu zangu hizi, Umeona? Kwa hiyo kubanana kule.
Mbona sikuelewi? Na kila kitu hapa ndani tunakaa kwa raha, kwa uhuru. Mbona sikuelewi?
Kaka bwana, hamna.
Una ugomvi na shemeji yako?
Wala hapana, hapana.
Sasa kwa nini utake kuhama? Tumehama kule makusudi kwa sababu mwenye nyumba ilikuwa na komenti zake hivi, na mimi siwezi kukaa mbali na wewe, na wewe ni ndugu yangu. Leo hii hata kazi una, tupo katika process za kutafuta kazi. Unaniambia unataka chumba, sijui unataka kuhama. Hivi inakuingia akilini hata wewe? Sawa kweli? Umejisikia ulichokiongea? Sikia, hilo swala siwezi kabisa kuliafa. Tafuta kazi, upate pesa yako, ndipo uangalie sehemu ya kukaa. Yaani uende ukakae sehemu tu hivi, unaenda unalipa nini? Unakaaje kaaje? Mbona unachukulia maisha rahisi rahisi sana kama kijijini?
Sawa. Hamna shida.
Acha kuniambia hizo habari.
Haya.
Unajua mke wangu, sasa hivi kuna jambo kidogo limenichanganya.
Kitu gani?
Yaani mpaka sometimes kichwa kinaniuma na sijui nini cha kufanya. Nimeumiza sana kichwa kuhusu Masudi.
Sudi. Nani?
Masudi anasema anataka kuhama. Yeah.
Anataka kuhama kwa sababu zipi?
Sijajua ni kwa nini.
Hujakaa naye ukamuuliza kwamba kwa nini anataka kuhama?
Nimekaa naye ila kwamba hajanipa majibu ya kutosheleza kwa nini anahama, ila yeye kasema tu anataka kuwa na mji wake. Hivyo nataka tu kujua.
Mbona umeliafikia vipi kwamba unakubali kweli ahame au? Sasa nikwambie, ili swala la yeye kuhama mimi sijaliafiki. Umeelewa? Sasa ukisema kwamba shemeji ahame, unajua matatizo yanakuja ni kwako. Kwa sababu gani? Yule pale yuko mikononi mwako. Huko kijijini huko angalau huko watu wanajua uko upo na nani? Upo na wewe. Sasa utakaposema ahame, aende akatafute maisha yake mwenyewe. Akipata matatizo huko atalaumiwa nani? Sasa kama umeliafiki, jua kabisa matatizo yanakuja kwako. Mimi yani hata siruhusi ahame. Sababu kwanza atakiwa afanye mishe au umtafutie mishe aendelee kufanya.
Mimi sijafikiria, ila kwamba sijajua sababu ni nini. Alafu hata juzi tu tumetoka kuongelea habari za kazi jamani. Tumetoka kuongelea habari za kazi kuhusu namtafutia mishe ya kufanya hivi na hivi. Ghafla leo anakuja kuniambia tu mimi nataka nihame. Nataka niwe na kwangu sijui hivi na hivi. Yaani mimi mwenyewe nashangaa sielewi yani.
Bwana mume wangu ni swala usikubaliana nalo kabisa. Wewe cha msingi mtafutie mishe aweze kufanya. Hizo habari za kuhama mwambie asihame. Asiondoke kwanza. Wewe mchombeze chombeze tu aendelee kubaki hapo. Unajua mimi kwanza shemeji mimi nishamzoea sana.
Unajua unamtetea kwa sababu anakupigiaga stori za uongo uongo.
Sasa mimi namkubali sana shemeji yangu.
Uongo ule.
Stori zake lazima utacheka. Yaani kati ya wale wote ambao mshujaa wako kwetu yani mimi shemeji ananipenda sana. Yaani tofauti na wale wengine waliokuwa wanawaleta hapa, wale waume wale mtu amevaa nguo iko makalioni. Nielewa kwa hata nikikaa naye hivi, yani hata nikiwa naye siboeki. Sasa anapoondoka jamani.
Siwezi jua, labda yeye alipotoka kijijini kwao huko alitoka na pesa kwa kilimo.
Hapo nakataa mume wangu. Hizo hela amekuja hapa mtupu, hana shilingi 10 kwamba atakuwa alikuwa amezifichia wapi? Hizo hela akazipata wapi? Amekuja hapa hana hata hela. Hawezi kuhama. Usiruhusu bwana hilo swala. Mwache akae kwanza hapo, baadaye akishakuwa na kazi, akishapata hela zake atahama, lakini sio kwa muda huu bwana. Sawa mume.
Yangu na yangu siku hizi simuelewi.
Kwa nini?
Sema kidogo unanichanganya.
Na uchangana nini kwa
Nashangaa siku hizi unazidi kuwa mzuri.
Bwana mume wangu, sasa unajua
Eh,
cha kwanza ni naelewa.
Umezidi kuwa mzuri. Umezidi kuwa mzuri sana sasa, hata mimi mwenyewe nashawishika kama nikutongoze tena hivi.
Usijali bwana. Unajua kama nakupenda. Wewe ndo mwanaume ambaye ninayekutegemea. Wewe ukiniacha yani utanifanya nikeshe baba.
Asante bibi, nakupenda pia. Hiyo lazima uyafahamu mazingira ili hata vitu vingine visiwe shida. Sasa nafika nyumbani, nyumba hii hapa hii, mimi naishi humu ndani eh.
Ndio. Ah, unaishi humu?
Kwa hiyo sasa hivi mazingira, ukitaka kuja kufuata funguo ya pale gereji unakuja hapa.
Hapa ndo nyumbani kabisa, mazingira
Hamna kule si tumehama, kwa hiyo nimepata chumba hapa.
kumbe umepanga
Kwa sasa hivi ukitaka shida yoyote nini na nini, ukija hapa unanikuta.
nakupata kabisa.
Simu yangu ukipiga ukiona haipatikani, nipo nyumbani.
Basi poa, nitakuwa nakuja kuniagiza vitu, mimi nakuja hapa vizuri zaidi kabisa.
Sawa sawa. Yaani nikikuagiza bwana, nenda kwa shemeji yako wewe, pitia geti hili dogo, unamkuta hapo uani kajimwaya mwaya, hana pa kwenda, ule muda wote anakuwepo nyumbani yani.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa hiyo usijali mdogo wangu, ndo kama hivyo bwana. Muhimu kupajua nyumbani.
Ya ni muhimu ya vizuri.
Basi haina shida, nenda kamwagie oili mshikaji yule, maana anapiga piga simu.
Eh, ngoja niwahi kwanza.
Ah, poa.
Shemeji. Shemeji sana. Mbona nilikuwa na mimi imekuwa mshamba mshamba.
Shemeji.
Mshamba mambo ya kijingoni tu.
Shemeji, niongee mara ngapi shemeji?
Nisikilize basi, mimi lakini wewe ni shida.
Shemeji.
Sasa unaogopa nini kwa?
Acha nikwambie shemeji yangu.
Hebu nisikilize basi. Yaani kwani wewe sio kama una mpango naye bwana.
Shemeji bwana, shemeji. Mimi bwana shemeji.
Yangu unatoka nini? Ah, kuna kikao kilikuwa kinaendelea. Ah, baby, jamani, baby. Uko poa? Jamani, tuko sisi sana. Tuna habari nyeti za moto moto.
Habari gani hizo bwana?
Ndo kajionee ni mengi. Baby, mke wangu siku hizi unakula. Una
Hey, kwa hiyo kijana,
Ah.
wewe njoo kwanza.
Mama huyo. Naona hapo una pirasila hapo.
Kawaida tu. Hivi Masudi,
Naam.
ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na shemeji yako humu ndani?
Kitu. Mwa tupo vizuri tu. Tupo vizuri.
Unajua mimi ni mtu mzima, hauna unachonificha. Mimi ni mtu mzima, elewa kwamba kila unachokifanya humu ndani mimi najua. Hivi wewe si kijana mdogo, wewe kijana mdogo ambaye una nguvu zako, kwa nini usiwache watu wakaendelea na mahusiano yao, wakati wewe unatia fitna ili watu wapate kuachana, eh? Au watu wagombane, au unategemea itakuwaje labda mwenyewe akijua? Huoni kama unamkosea mwenzio?
Kwa nini usianzishe mahusiano yako? Bado unaingilia mahusiano ya wenzio. Huoni kama unakosea? Mimi sipendi kwa kweli. Sipendi mimi. Haya, yangu ni hayo tu.
Ah, sawa.
Unaweza kurudi. Mdogo wangu, kilichonikuta shoga yangu wakati haupo wewe uko safarini.
Niambie dada.
Sidhani nimepokea wapangaji mama. Dalali kaniletea wapangaji na mimi nikawachukua. Kumbe hao wapangaji washenzi wa tabia hatari sijawahi kuona. Wapangaji mashetani yao balaa. Yaani wapangaji hao sijawahi kuona. Unaambiwa wanatembea mtu na shemeji yake.
Makubwa hayo.
We bwana we. Kuna mtoto huyo mdogo lakini mtoto mshenzi ana tabia za ovyo hatari. Anaitwa Masudi. Utamuona tu. Atembea na shemeji yake, hao ni aibu. Ana sura ngumu na kama nafikiri jiwe la kusugulia mguu. Ana tabia mbaya huyo mtoto huyo. Ana haya au ni soni. Anatembea na shemeji yake makavu mchana kweupe. Akienda kuoga anaenda kuoga naye. Mchana kweupe bibi haogopi mende wala dudu. Wewe uogopi?
Naogopa. Dadangu mazito hayo. Na ilikuwaje wewe? Inatakiwa kwanza kabla hujapangisha wapangaji hata uangalie. Mbona umekurupuka tu ukachukua wapangaji wa design hiyo?
Hayo tena makubwa mdogo wangu. Niwachunguze tena. Hela imekuja nianza kumchunguza mtu. Mpangaji ana tabia gani, anafanyaje, katoka wapi? Sio kweli. Mimi ninachojali maokoto tu.
Wewe tena.
Ala, watajua wenyewe tabia zao za ovyo.
Sasa dada, kwa haya yanayoendelea haya yatatokea makubwa.
Makubwa gani?
Makubwa yatatokea hapa, inabidi hata warudishie hela kidogo wahame.
Mimi tena. Nichukue hela yangu niwarudishie wao. Naipata wapi? Sina hata hela. Wache wapigane, wauane, watimbane, wang'atane meno, watoane masikio. Ni sijali. Ninachoangalia maokoto tu. Hela yangu imeingia, yangu anaenda. Habari zao mimi zinahusu nini? Watajua wenyewe kimpango wao na tabia zao. Ala.
Hatari.
Chezea mimi wewe. Sijali mimi, watajua wenyewe. Wapigane tu, wauane, waumane meno. Sijali. Hela tu ikiingia basi. Ala, mtoto wa mjini sisi. Mi ninatamba na jumba la ulisi. So shida zangu. Ninachukua hela natumia yangu anaenda. Na hivyo juzi tu nimechukua hiyo hela nimeenda kukata sare. Nikaenda mshuhuri.
Wewe tena.
Nikatamba mama. Nikatamba kwa unavyonijua. Hela yote nimemaliza. Na hela nampa nini? Wakae tu wakifumaniana wakipigana tuona atajua wenyewe shauri sana. Halo.
Shemeji, nimekuita hapa. Naona kila kitu kinakwenda kuharibika.
Kitu gani tena?
Shemeji, nimeitwa na mama mwenye nyumba. Eh? Na nahisi kila kitu kinakwenda kuharibika.
Wewe mwenyewe kaambiwa nini?
Shemeji, yaani ameniambia kila kitu kilichotokea juzi. Eh? Shemeji, naona kila kitu kinakwenda kuharibika kabisa shemeji yangu.
Kwa hiyo ameambiwa na nani?
Sina mtoto mwenye nyumba. Shemeji, hivi unataka kunifanya nini shemeji? Unataka kunifanya nini?
Sasa lakini shemeji, ngoja nikwambie kwamba wewe ungekubali tu kipi, yaani kuna kitu kingetokea.
Shemeji.
Ile swala la kutoka bafuni ndio lilofanya mpaka ukaribu.
Kwa hili swala sijalipenda, sijalipenda na sijalipenda shemeji. Eh? Unataka kuniharibia mimi ndugu yangu yule. Shemeji, sijalipenda. Hili swala sijalipenda shemeji.
Kabla hatujatoka kwenda huko tunakoenda, kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani hicho?
Sio kibaya. Unajua kuna kitu nawaona wenzangu wanafanya huko na wanapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nikaona hata sisi pia tuna uwezo wa kufanya, tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama unavyojua katika maisha yetu, mke wangu, wewe unaishi kama mjumbe, mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo siwezi kutoa kitu maamuzi peke yangu, lazima kwanza kitu chochote kije kwako, baada ya hapo ndo kije kwangu, afu mimi ndo nije nitoe maamuzi tukiwa tushakubaliana. Kuna wazo nimelipata kuhusu ile pesa ambayo tunaongeza.
Haya mume wangu, tunaichota ni kwa dhumuni gani? Tukale chipsi, tule kuku mpaka bata waone wivu au vipi?
Hapana.
Tunaichota kwa dhumuni gani? Ili kwa kufanyia kitu gani? Nieleweshe vizuri.
Nilikuwa naomba tunaichota ile pesa kwa ajili ya tumnunulie shemeji yako pikipiki afanyie kazi, ili tuwe tumemtoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sisi pia tutakuwa tunaongeza baadhi ya kitu, tunaweza tukafanya kitu kikubwa mbele, mke wangu.
Hicho kitu unachokiwaza wewe kilikuwa kichwani mwangu. Ndio maana nakupenda. Kwa hiyo sasa tuchukue lini? Kwamba ushafanya process ya kwenda kuchukua, ushafuatilia kila kitu, si ndio?
Yeah. Ya, kila kitu nilifuatilia na imani ni sisi tu tumebaki, na nilibaki kukuletea wewe ili upewe majibu.
Jamani, usijali mbona.
Nakupenda.
Basi tuwahi basi tusichelewe eti. Au
Wewe mkango ndio umegoma kabisa kwa ugali.
bwana, mimi ugali wa nini bwana, tukale huko. Yaani kila siku tunalishana ugali, hata siku moja moja tunabadilisha badilisha jamani mboga.
Penda chips wewe mwanamke.
Ah. Mambo,
Safi.
naitwa Masudi.
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara? Ah. Ah, mimi ni msimamizi wa hii nyumba, yani nachukua kodi wote wapangaji huko. Sasa nimekuta hii sura sijai kuiona. Kwa hiyo nikasema ni vyema tufahamiane. Wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Ndio. Mhusika.
Mhusika umu?
Ndio.
Ah.
Vipi una lingine au?
Ah. Hamna. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja ni nani niulize.
Na.
Kwa hiyo nikasema ngoja niulize. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo
Ni mhusika.
Ah, basi sawa. Sisi tupo.
Vipi una lingine?
Hamna. Sawa. Basi ngoja. Sawa.
Dada yangu.
Vipi kicheka huko?
Shoga yangu. Simekutana na kibaka huko nyuma.
Kibaka gani?
Masudi. Wakuniambia anachukua kodi hapa.
Hey!
Hii nini? Hapa. Wakuniambia eti ndio msimamizi wa hapa.
Makubwa hayo.
Anachukua kodi. Yeye ndo amekuwa baba mwenye nyumba.
Oh, eti kanipa mkono wake. Oh, mimi naitwa fulani.
Mama we. Umekwisha udugu wangu. Yukumpa mkono yule.
Ana nini?
Mijitu kutoka vijijini huko inakuwaga na dawa.
Eh?
Mijitu kutoka vijijini inakuwaga na dawa. Pengine huo mkono kashapakaza dawa yake, ulivyomshika mama umekwisha. Akikutongoza umemkubalia.
Ah, peleka wapi mimi mtu kama yule? Eh?
Utajua wewe.
Wapi?
Wewe sema hivyo utajua mwenyewe kama Bukoba au Mwanza.
Ataniweza.
Bukoba.
Sio vijana wa siku hizi hawana adabu.
Kama cha kuganda. Na hivyo ulivyojaliwa mshepu, mbona utaondoka naye?
Ai.
Mtoto simpende yule. Mtoto ana sura ngumu yule. Yaani ana uso mbaya kama mkokoteni nakwambia. Ananichefua. Yaani nishege tu hiyo kodi yao wahame.
Anitue kabisa mtoto wa mwenzie. Ah,
Nishachoka. Mzigo unaolibeba. Hatari.